Shinda pambano lako leo hapa kwa lenye raundi 8 kwa pointi. Nataka kufahamu kutoka kwako, mpinzani wako alikuwa mdhaifu wapi leo na kuweza kumuwini kwa namna moja ama nyingine?
Na cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili, kama mchezo mlivyoona, nimeubeba mchezo raundi zote, lakini mpinzani wangu hakuwa mwepesi hivyo kwa sababu alikuwa anajaribu kunitoa kwenye mchezo na mimi nilikuwa sikubali kutoka. So alikuwa anatumia miguu yake, mbavu yake na mikotakota mingumi ambayo haijaenda shule. So nilikuwa natumia akili nyingi sana nilizofundishwa na walimu wangu, Kapteni Ubwa, Abibu Kinyogoli. Nadhani mchezo wa ngumi nimeuona, burudani nyingi nimetoa pale, nimejaribu kuonesha ufundi mwingi sana na imani Mungu kanijalia ushindi, nimeshinda, namshukuru Allah.
Kuna ngumi ulipigwa moja kama ikakuteteresha kidogo hivi ukarudi kwenye form. Nini ambacho ulikifikiria pale na ukarudi haraka kwenye mchezo?
Ya, nimefundishwa kupigana. Mi ni bondia, sio fighter. Yaani sio jitu ambalo linataka kushindana anytime. Sometimes najaribu kupigana imradi nimuoneshe mpinzani wangu mimi mtu aina gani. Alafu pia najaribu kumuonesha mchezo wa ngumi upoje. So kanipiga ngumi kali. Nimeisikia, nimeifeel, lakini sijataka kuonesha udhaifu kwamba nimeumia. So nikajaribu kumwataki na kumuonesha jinsi gani naweza kuendelea na mchezo.
Kwenye raundi za mapema ulifanikiwa kumdondosha chini mpinzani wako. Ulimsoma kabla ya mchezo au ni pale pale tu ulimwekea vizuri?
Mpinzani wangu nilimgundua anapiga ngumi alafu ipo wazi. So nilikuwa najaribu kupiga target, japokuwa alikuwa ni nunda. Kila ngumi ninazojaribu kupiga zinakuwa ngumu kulala. So nimepiga ngumi nyingi sana kama mlikuwa mnaona target. Alikuwa ana feel kama anaumia, lakini alikuwa anapotezea kwa sababu ni asili ya nunda, limetrain kupigana. Kwa sababu makocha wao wanajua sisi tunacheza mchezo gani mabondia ya Kinyogoli. Ni akili nyingi. So wametrain kupigana mwanzo mwisho. Na pia vile vile sijaonesha unyonge, nadhani burudani ya ngumi nimeiona. Kinyogoli Master ni kocha wa makocha Tanzania nzima, nadhani mnaelewa.
Ikitokea kaomba rematch, tuko tayari.
Simtaki tena kwa sababu nimempiga, nataka mabondia walikopo juu zaidi. Kuna mabondia wengi. Sasa hivi niko na mpango namtaka Pengo. Sijui nikisema Pengo mnamjua?
Pengo.
No. Lama Shauri. Ramadhani Shauri ndio hapo kwenye uzito wangu namtaka. Nadhani kama wapo wengi walikopo kwenye uzito wangu, wapo wengi wanajijua. So hii mara kwanza nimecheza ngumi lakini niko sipati fight kwa sababu naweza nikakaa mwaka mzima bila kucheza fight. So ma promoter nadhani mpo wengi na mmeona kazi yangu. Nipeni fight ili nionyeshe uwezo zaidi, maana uwezo unapotea kwa sababu lingi silizoei. Naomba sana ma promoter, kama mmeona kazi yangu, zidini kunipa kazi kijana wenu nizidi kunyanyuka. Natumai
Mbali na hawa mabondia walioko juu Tanzania, vipi kimataifa unafikiria zaidi huko pia?
ndo malengo yetu, tunacheza bongo kwa sababu ya rekodi ili tusafiri tukachukue ubingwa nchi kwao. Kwa sababu Watanzania siku zote hatutaki unyonge. Nadhani unajua dadangu. Nipo na kambi ngumu sana. Kocha Ubwa, Master Kinyogoli pia vile vile namshukuru sana.
Namwambia atembee naye, acheze ngumi ambazo maana yeye mchezaji, umeelewa? Sisi ni watreni kwa kucheza. Ya sisi mabondia wetu wote Kinyogoli Boxing Foundation, yani mfumo wetu sisi ni wa kucheza, sio mfumo wetu sisi wa kupigana. Kupigana mafaita wapigane wao. Sisi mchezo wetu wa kucheza, anacheza mchezaji anaonyesha burudani nzuri kabisa, kila mtazamaji akiangalia anaona kweli ngumi zimepigika. Na sisi katika kumchezesha bondia wetu, jinsi tulipomwangalia mpinzani jinsi anavyocheza, na yeye ndio maana tumwambia kwamba wewe cheza, usibishane naye kwa sababu yule ni nunda. Unaona, kwa hiyo mtu ujue ukiwa nunda hata umpige ngumi vipi, yani fa kama isikii. Lakini ngumi yeye anaisikia, lakini unacheza naye tu hivyo hivyo yani, umeona kama kwa mtu ambaye yani kwamba una mwenye moyo mwepesi unaweza ukasema bwana acheni bwana, ushindi mwachieni. Unaona?
Tumeona kijana amemchagua Pengo. Kwako wewe unafikiri ni mshindani kwake sahihi kwa wakati huu, ama unafikiri tofauti na ambavyo yeye amesema?
Kwamba ni Ramadhan Shauri. Ramadhan Shauri yes bondia bwana, na huyu bondia. Unaona, yule ametraining, yeye bondia na huyu bondia zinapigwa. Unaona, mimi namwamini kwamba bondia yangu yuko vizuri. Unaona, niangushi. Mimi mabondia yangu wote waniangushi yani kazi kazi tu. Yani sisi tumewatrain kucheza, watacheza tu.
Huu mchezo tunaambiwa ni
Ndi kazi yao.
Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.